Kutokana na ongezeko la kukamatwa na kutekwa kwa wananchi, wanachama na viongozi wa Chadema, chama kinawakumbusha wananchi wote kutambua haki zao za kikatiba na kisheria wanapokabiliana na jeshi la polisi. Haki hizi ni msingi wa kulinda maisha, heshima na uhuru wa kila raia na ni wajibu wa kila mmoja kudai haki zake pale anapokamatwa. Polisi wanapokukamata, mwananchi una haki ya kuambiwa ni nani anayekamata. Polisi lazima ajitambulishe kwa jina na cheo. Kama hajafanya hivyo, una haki ya kumuuliza ili ujue ni nani anayekuhusisha na tukio hilo. Aidha, lazima akuambie sababu ya kukamatwa kwako. Ikiwa hajakueleza, una haki ya kumuuliza. Polisi anapokuwa na amri ya mahakama, lazima akuonyeshe warrant. Kama hajakuonyesha warrant, una haki ya kumuuliza na kudai kuonyeshwa. Zaidi ya hayo, polisi hapaswi kukupiga, kukutesa au kunyanyasa kwa njia yoyote. Ikiwa unanyanyaswa, una haki ya kumuuliza na kudai heshima yako. Mwananchi pia una haki ya kuwasiliana na wakili au ndugu mara tu unapokamatwa. Polisi lazima akupe nafasi hii. Kama hawakupi, una haki ya kuuliza na kudai kupewa nafasi ya mawasiliano. Aidha, lazima akuambie kituo cha polisi ambacho unapelekwa. Kama hajakwambia, una haki ya kuuliza. Chadema inawataka wananchi wasikubali kukamatwa bila kufuata taratibu hizo. Ikiwa anayekuja kukamata afuati sheria na taratibu, piga kelele, omba msaada kutoka kwa wananchi walio karibu. Na wananchi, hakikisheni mtu anayekamatwa akamatwi kiholela. Wito huu unatokana na wimbi la utekaji na ukamataji holela unaoendelea nchini ambako unahitaji umakini kwa kila raia. Imetolewa leo Jumatatu tarehe 24 ya mwezi Novemba mwaka 2025 na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Bi Brenda Rupia. Hii ni taarifa kwa umma kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kikitoa mwongozo kwa raia nchini ambao kutokana na ukamataji na utekaji kiholela wao wameweza kujiongeza na kutoa elimu ambayo huenda ni adimu kwa watu wengi waweze kuzitambua haki zao pale ambapo wanakuwa wanakabiliana na vyombo vya usalama.